Katika dunia ya sanaa, kila mchoro huwa una ujumbe. Kila rangi ina hisia. Na hata kila picha huweza kuwa mlango wa roho kati ya maisha na mauti. Mnamo mwaka 1907, ndani ya mitaa ya jiji la kifahari la Paris, aliishi msanii maarufu sana kwa uchoraji aliyekuwa anaitwa Andre Marcellin. Andre Marcellin alijulikana kwa uchoraji wake wa mandhari ya kupendeza kama vile milima, mito na hata mashamba yenye rangi zinazovutia hisia. Lakini kulikuwa na kitu kimoja alichokikwepa kukichora, na alipoulizwa kwa nini, alijibu kwa sauti ya unyenyekevu sana. Sijui ni kwa nini, lakini kuna kitu kibaya hutokea kila ninapojaribu. Lakini ni nini kilichokuwa nyuma ya hofu yake? Na kwa nini kila picha aliyoichora ilisababisha kifo cha mtu ambaye alikuwa amechorwa baada ya siku mbili tu? Hii ni namba ya mwisho, na leo tunatazamia historia hii yenye kusisimua na kuhuzunisha sana, labda tuseme yenye laana isiyoeleweka. Kama huja subscribe na kusii subscribe ili uwe wa kwanza kupata historia na makala mbalimbali za matukio ya kweli kabisa yaliyoacha utata hapa ulimwenguni. Sasa twende pamoja. Mnamo mwaka 1907, Paris ilikuwa ni kituo cha sanaa barani Ulaya. Wasanii wa kila aina walijaa mitaani, lakini jina la Andre Marcellin lilikuwa gumzo. Kila mtu alitamani kuchorwa kwa mikono yake, lakini Marcellin alikuwa tofauti. Alichora picha za mandhari tu, miti, mito, mawingu ya jioni na hata mashamba ya ngano, lakini kamwe hakuchora picha ya binadamu. Kama ilivyo kawaida ya wanahabari, kila alipoulizwa na wanahabari wa sanaa kwa nini hafanyi hivyo, alijibu kwa sauti ya hofu kidogo. Ninapojaribu kuchora mtu, kuna hisia mbaya sana huingia mwilini mwangu. Siwezi kueleza, lakini siwezi, ni kama kuna kivuli hivi. Lakini ni siku moja tu ambayo kiapo chake kilivunjika. Ni siku ambayo mfanyabiashara mmoja wa benki tajiri sana hapo jijini Paris alilazimisha na alitaka picha yake ichorwe na Marcellin, la sivyo ataichafua sifa yake. Kwa kusita, Andre alikubali. Mfanyabiashara huyo tajiri alikaa studio kwa siku kadhaa, na mchoro ulianza kwa rangi za kuvutia na kwa umakini zaidi. Mpaka mwisho wa wiki, picha ilikuwa tayari imekamilika. Ilikuwa ni picha ya kipekee na yenye mvuto. Mfanyabiashara huyo tajiri akachukua picha yake na kuondoka. Siku mbili baadaye akafariki ghafla. Andre Marcellin alishtuka mno. Hakugusa tena brashi kwa miezi zaidi ya 6. Alihisi kama ni muuaji wa kisanaa. Lakini kama msanii wa kweli, msukumo wa kuchora ulimrudia. Akaamua kuchora tena. Lakini tena aliamua kuchora picha ya binadamu. Mara hii alikuwa msichana mdogo aliyemvutia. Basi aliingia studio, akachora, picha ikakamilika. Wasanii wenzake walimpongeza. Msichana huyo alipendezwa sana na picha hiyo. Siku mbili baadaye, msichana alikufa kwa ugonjwa usiojulikana. Hii ilimpa simanzi sana Bwana Andre Marcellin, lakini watu wakasema kwamba hiyo ni bahati mbaya. Marafiki zake wakamshawishi achore picha nyingine ili kupinga imani ya laana. Safari hii Andre Marcellin akamchora rafiki yake wa karibu. Wakatabasamu pamoja, wakakumbatiana. Rafiki huyo akachukua picha na kuondoka zake. Siku ya pili ikapita, haikuwa na tatizo. Andre kidogo alianza kupumua kwa utulivu.
Lakini siku ya tatu, rafiki yake huyo alikutwa amekufa akiwa amelala bila maelezo yoyote. Taarifa hii ilipofika kwa Marcellin, aliapa kamwe hatakaa tena kuchora picha ya mtu. Akaendelea zake kuchora mandhari tu. Sanaa yake ikaendelea kufanya vizuri sokoni. Aliendelea kuchora picha za mandhari hadi kufikia mwaka 1913 alipokutana na mrembo wa ajabu Francois Noel. Mwanamke huyu mrembo Francois Noel alimvutia sana Bwana Andre Marcellin. Walipendana sana, penzi lilimea kwa kasi na walichumbiana pasipo kusubiri. Francois alipenda uzuri wake kuliko kitu chochote. Alimsihi Marcellin amchore. Marcellin alikataa, akamweleza kila kitu kuhusu laana. Lakini Francois alicheka sana, akasema, hiyo ni hadithi tu ya msanii mwenye hisia nyingi. Nani anaamini mambo ya laana karne hii? Marcellin alikataa tena hadi Francois alipotoa sharti, kama hutachora picha yangu, hatutaoana. Kwa maumivu na mapenzi, Marcellin alikubali. Akamchora kwa uangalifu wa kipekee. Rangi zilianza kuangaza upole wa uso wake. Hakika Francois alikuwa ni mrembo sana. Wiki moja baadaye, mchoro ulikamilika na Francois aliupokea mchoro kwa mikono yote huku akimfurahia mchumba wake. Lakini nani ajuae kwamba wiki hiyo hiyo Francois Noel alifariki. Hili lilikuwa pigo kubwa sana kwa Bwana Andre Marcellin, na aliapa kwamba hatakuja tena kukamata kalamu au rangi ili kufanya kazi ya sanaa. Kwa wiki kadhaa, Marcellin alijifungia chumbani. Hakuongea na mtu. Alilia, aliumia na hatimaye akaamua kuchora. Safari hii aliamua kuchora picha yake mwenyewe. Akatumia kioo kujitazama. Brashi iliendelea kusambaa kwenye karatasi, macho yake yakiwa yameloa machozi ya huzuni. Akaweka picha yake hiyo juu ya dari ya studio yake. Siku chache baadaye, Andre Marcellin alipatikana akiwa amekufa studio kwake. Hakukuwa na sumu, hakukuwa na jeraha na hakukuwa na ugonjwa. Alikufa akiwa ameketi mbele ya picha yake mwenyewe, macho yake yakikodolea picha ya yeye mwenyewe. Andre Marcellin alikufa akiwa amebaki peke yake na picha ya uso wake ikimkodolea macho. Hakukuwa na jibu, hakukuwa na uchunguzi uliofanikiwa kuelezea kilichotokea. Lakini cha ajabu zaidi, picha zote alizochora zilitoweka baada ya kifo chake. Hakuna anayejua zilipo. Wengine wanasema ziliteketezwa, lakini kuna tetesi kwamba picha hizo zipo kwenye nyumba ya zamani kaskazini mwa Paris, zimefichwa zikitazama gizani. Wapo waliodai kuziona na siku mbili baadaye hawakuonekana tena. Je, laana hiyo iliisha kwa Marcellin au bado inaishi kupitia picha zake? Wengine wanasema laana ilikuwa si ya rangi, bali ya macho ya msanii, roho aliyoipandikiza ndani ya kila picha. Yawezekana laana hii iliishia kwa Marcellin, labda kama mtu mwingine akija kuiamsha, ndipo namba ya mwisho halisi itaanza kuhesabiwa. Hii ni namba ya mwisho. Usisahau kusubscribe. Safari yetu ndiyo kwanza imeanza.